Yanga wanaongoza kwa bao 2-0. Kwa ujumla, yani umeonaje kikosi cha Yanga?
Asante sana. Kwa ujumla kikosi ni kikubwa na of course mechi kama hii mwalimu anaitumia kujaribu kuona team balance, kwa maana ya kwamba nani anaweza kacheza na nani ili at least kuwe na connection kati ya idara na idara. Lakini kikubwa nachoweza kusema kwa ujumla wake, footwork ya Yanga sio mbaya, wanaonekana wana energy, wanaweza kapush team kuanzia nyuma kuja katikati kwenda mbele, lakini problem ni namna gani ya kutengeneza rhythm kati ya mtu na mtu kwenye final third. Wanaonekana kucheza nje ya penalty box zaidi, na KMKM wamekuwa na uwezo wa kuwadhibiti kabla hajaingia kwenye penalty box. Kwa hiyo Yanga wanatengeneza mashambulizi nyuma ya mstari wa katikati, lakini mbele ya penalty box Yanga wana nguvu kubwa, na bahati mbaya mipira mingi inapotea pale. Lakini ukiangalia kwa sehemu kubwa flanks za Yanga hazifanyi kazi. Naweza kusema kwenye first half, first half tumeona cross kama mbili, second half imetokea cross moja tu, nayo imepigwa na fullback wa kushoto. Kwa hiyo katika mazingira kama yale, backline ya timu pinzani unakuta ina relax, kwa sababu central defenders wa KMKM muda mwingi wanakaa ndani ya penalty box, na wale wingers au wing backs au fullback wa kulia na kushoto muda mwingi wanapanda kuchezesha timu. Kwa hiyo kwa utaratibu huu kama ampigi cross, manake ni kwamba function ya center striker ama striker nambari 1 namba 2 haionekani, kwa sababu mara nyingi wale kwa mipira inayotoka nyuma, kwa maana penetration passes, inakuwa ni ngumu sana kugeuka na kufanya shambulizi. Lakini kama mipira inatoka pembeni, kwa sababu wanakuwa wanakimbia nje ya penalty box, ni rahisi sana kuikuta ile mipira alafu akapiga. Lakini kwa ujumla Yanga bado mbele connection na muunganiko, kwa maana mchezaji na mchezaji bado hajawa na partnership nzuri ama combination nzuri, kwa sababu tunategemea wakikimbia wawili, either wanacheza one give and go, basi inakuwa ni rahisi, mwenye mpira anajua anayemsaidia atapata mpira, lakini unakuta mwenye mpira akiupiga ule mpira unapotea. Kwa hiyo bado kwa kweli neno linalotumika la jumla muunganiko halijawa zuri, lakini unaposema muunganiko unaweza kuwa unamaanisha idara, lakini kwa Yanga sio idara. Idara zinaonekana kucheza collectively, isipokuwa ni department ya mbele ambayo bado haijaweza kucheza vizuri, kwa maana kuna striker namba 1, namba 2, namba 3, kila wakati huwa wanabadilishana ili mashambulizi yaonekane kuwa ya hatari. Lakini otherwise team sio mbaya, labda mwalimu Kadia anaenda kupata muda na try matches kama hizi, inawezekana ana kitu yeye anaweza kutafuta, lakini kwa mbinu zake huenda atapata watu kutokana na uwezo binafsi waliokuwa nao, ataanza kupata watu ambao anaweza akacheza pamoja, lakini kwa sehemu kubwa kwa sasa anatumia uwezo binafsi, individual skills, ili timu iweze kucheza.
Tumeona kikosi cha kwanza cha Yanga katika kipindi cha kwanza ambacho kimecheza na kikafanyiwa mabadiliko katika kipindi cha pili. Nazungumzia wakamwacha Deus Kaseke na Makapu, lakini kikosi cha kwanza ambacho kilicheza kipindi cha kwanza dakika 45, CARLINHOS tumeona katika mipira iliyokufa anasababisha magoli ambao goli hilo limefungwa na Mukoko Tonombe. Unazungumziaje kiwango cha CARLINHOS katika mipira iliyokufa pamoja na Mukoko Tonombe?
Of course CARLINHOS anaonekana anasumbuliwa na kuna kitu kwenye mpira tunaita culture. CARLINHOS inawezekana mpira aliozoea kucheza na mpira aliokuta hapa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana unamwona anakuwa ni bora zaidi kwenye dead balls ama kwenye set pieces, lakini otherwise CARLINHOS ni mzuri kwa sababu ana nguvu, anapiga, lakini wakati ule ule ni mchezaji ambaye ana uwezo yeye kama yeye wa kujaribu kutengeneza nafasi kumsaidia mchezaji mwenzake aweze kucheza. Kwa hiyo ndio maana unaona na Yanga majukumu mengi ya mipira mingi iliyokufa wanamwachia yeye, kwa sababu anapiga mipira mikali, lakini pia ana hesabu nzuri. Kama mbele kuna wachezaji warefu wanaweza akapeleka mipira kwenye vichwa vya wachezaji ambao wako kwenye eneo la mwisho kujaribu kuunganisha ile mipira peleka golini. Tonombe Mukoko anaonekana kiungo mzuri, lakini naye bado hajawa na muunganiko na wenzake, kwa sababu Tonombe anaonekana anapenda kucheza mpira wa haraka haraka, lakini pia awe na mtu wa karibu ili waweze kwenda pamoja, give and go. Lakini wakati mwingine unakuta kuna distance kubwa kati ya Tonombe na supporter wake ama Tonombe na co-player. Mwisho wa siku unakuta analazimika kugeuka ama kuodi mpira au kupiga back pass. Sasa midfield, mshambuliaji au mchezeshaji akigeuka nyuma kupiga back pass ni faida kwa timu pinzani, kwa sababu anakuwa anaua move nyingi kutokana na kutokuwa na wings ambazo zinatembea. Tumeona Deus Kaseke mwanzoni alikuwa anacheza flank ya kulia, lakini kwa sababu alikuwa haingii kwenye open space, kwa hiyo Tonombe muda mwingi alikuwa analazimika kupiga square passes ama kupiga back diagonal pass, kitu ambacho kinakuwa ni faida kwa timu pinzani. Kwa hiyo mara nyingi kushavuka mstari wa katikati haishauriki sana kiufundi kupiga pasi za nyuma, kwa sababu already.
Timu ya pinzani wana drop nyuma kwa ajili ya kujaribu kujiunda ili wazuie. Kwa mnapopiga pasi nyuma wakati wao wako kwao, maana yake ni kwamba mnawasaidia nyinyi wenyewe, mnaua move, lakini mnawasaidia wazibe njia ili nyinyi msiendelee. Kwa hata mkipiga counter play mnakuwa mechi. Lakini Tonombe nafikiri ni mchezaji mzuri, akizoea, ana nguvu, anapenda kushinda, anajituma, anaonekana kuhamasisha wenzake. Kwa ni mchezaji ambaye unamwona na uzoefu wake pia unamsaidia, mchezaji ambaye kwa kweli naweza kusema ana maturity ya kutosha, amekomaa kiasi cha kutosha.
Upande wa Tuisila Kisinda, baada ya kipindi cha kwanza kuisha, mwalimu Juma Mwambusi na Krmpotic walimuita wakaanza kumweleza baadhi ya vitu. Unahisi ni kitu gani hasa ambacho kimepelekea labda mwalimu, kocha mkuu namzungumzia Krmpotic na kocha msaidizi Juma Mwambusi kumuita na kuanza kumwelekeza peke yake kwa kiwango chake ambacho umekiona katika kipindi cha kwanza?
Yeah, of course Tuisila ni winga kwa maana nyingine, ni mshambuliaji kutoka pembeni, ana speed ya kutosha. Nilichokiona mimi binafsi kwa jicho langu, lakini ambacho pia nikuja kuona kwa lugha ya mwalimu kwa kutumia tunasema body language, alikuwa anajaribu kumwambia sio kila wakati lazima drive. Unajua yeye silaha yake kubwa ni kasi na chenga. Sasa kuna wakati mwingine unaweza usiwe kwenye nafasi nzuri au rafiki ya kudrive mpira ukakimbia. Na umeona mara nyingi alikuwa na mipira anaiacha nyuma au walinzi wanaweza kuingia kwenye njia ile mipira wanampokonya. Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anamwambia kwamba sio kila wakati lazima udrive mpira kwenda mbele. Wakati mwingine unatakiwa kuwa kama wewe kivuli ili umchezeshe mwenzio. Kwa hiyo lazima wakati mwingine uwe ni setter ama playmaker wenzio wacheze. Lakini sio kila move unacheza kwa style ile, unampa unafuu mlinzi kukukaba kwa sababu alishajua kwamba huyu anakimbia na mpira kila wakati. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho mwalimu alikuwa anajaribu kumwambia Tonombe, I'm sorry Kisia, kama kumsaisha pia, lakini pia kujaribu kumfanya awe mwepesi kucheza na wenzake.
Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.